وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
AL~SHAMA'IL AL~MUHAMMADIYYAH, bado tuko mlango wa kwanza, babu ma jaa fi khalqi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mlango unaozungumzia maumbile, jinsi alivyoumbwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na leo tunaanza na hadithi ya 8, ambapo mlango mzima huu wa kwanza una hadithi 15 au 14 kwenye baadhi ya vitabu, kwa sababu hadithi moja imepewa nambari lakini haijatajwa, imepewa tu rejea. Ni hadithi ya 6 nafikiri, imetajwa sanad alafu ikatajwa kwamba inafanana na hadithi ya 5. Kwa hiyo vitabu vyenye hadithi 14 katika mlango huu, ina maana hiyo hadithi hawajaipa namba. Vitabu vyenye hadithi 15, hiyo hadithi wameipa namba. Kwa hiyo leo tunaanza na hadithi ya 8. قال رحمه الله: حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا جميع ابن عمر ابن عبد الرحمن العجلي إملاء علينا من كتابه قال: أخبرني رجل من بني تميم من ولد أبي هالة زوج خديجة يكنى أبا عبد الله عن ابن لأبي هالة عن الحسن بن علي قال: سألت خالي هند ابن أبي هالة وكان وصافا عن حلية النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وأنا أشتهي أن يصف لي منها شيئا أتعلق به، فقال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فخما مفخما، يتلألأ وجهه تلألؤ القمر ليلة البدر، أطول من المربوع وأخصر من المشذب، عظيم الهامة، رجل الشعر، إن انفرقت عقيقته فرقها، وإلا فلا يجاوز شعره شحمة أذنيه إذا هو وفره، أزهر اللون، واسع الجبين، أزج الحواجب، سوابغ في غير قرن، بينهما عرق يدره الغضب، أقنى العرنين أو العرنين، له نور يعلوه يحسبه من لم يتأمله أشم، كث اللحية، سهل الخدين، ضليع الفم، مفلج الأسنان، دقيق المصربة، كأن عنقه جيد دمية في صفاء الفضة، معتدل الخلق، بادن متماسك، سواء البطن والصدر، عريض الصدر، بعيد ما بين المنكبين، ضخم الكراديس، أنور المتجرد أو المتجرد، موصول ما بين اللب والسرة بشعر يجري كالخط، عاري الثديين والبطن مما سوى ذلك، أشعر الذراعين والمنكبين وأعالي الصدر، طويل الزندين، رحب الراحة، شثن الكفين والقدمين، سائل الأطراف أو قال شائل الأطراف، خمصان الأخمصين، مسيح القدمين، ينبو عنهما الماء، إذا زال زال قلعا أو قلعا، يخطو تكفيا ويمشي هونا، ذريع المشي إذا مشى كأنما ينحط من صبب، وإذا التفت التفت جميعا، خافض الطرف، نظره إلى الأرض أطول من نظره إلى السماء، جل نظره الملاحظة، يسوق أصحابه ويبدأ من لقي بالسلام. رواه الترمذي والطبراني في المعجم الكبير. Hii ni hadithi ya 8, wa hadha alhadith la yaslamu min almaqal. Hadithi hii baadhi ya wanachuoni wameitia ila kidogo, wamesema ina maneno, ijapokuwa pia haijakamilika hivi ilivyotajwa, ni juz'un min alhadithi tawil. Hiki pia ni kipande katika hadithi ndefu, zimechomolewa tu hizi sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imam al-Mizzi alayhi rahmatullahi ta'ala ameitaja hadithi hii kwa ukamilifu wake Kwenye kitabu cha Tahdhibul Kamal. Lakini baada ya kuitaja akasema fi isnadi hadha alhadith ba'd man la yu'raf, katika isnadi ya hadithi hii wako baadhi ya wapokezi ambao hawatambuliki, yani fihi majahil, na wujudu almajhul fi alhadith sababun li dha'fihi, kupatikana mtu ambaye ni majhul katika hadithi ni sababu ya hiyo hadithi kuwa dhaifa. Kadhalika Ibn al-Qayyim kwenye kitabu chake Madarij as-Salikin alayhi rahmatullahi ta'ala dhakara hadha alhadith wa ashara ila dha'fihi, qala rahimahullah: wa amma hadithu Hindi ibn Abi Hala fi sifati an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fahadithun la yathbut wa fi isnadihi man la yu'raf. Ama hadithu au hadithi ya Hindu ibn Abi Hala At-Tamimi ni katika kumsifia Mtume alayhi salatu wassalam, ni hadithi ambayo haijathibiti, kwani katika sanadi yake wako watu wasiojulikana. Watu wasiojulikana wako kwenye sanadi, Na watu wasiojulikana wakipatikana kwenye maeneo mingi huwa wanaharibu. Kwa hiyo wasiojulikana wakiwemo pia kwenye sanadi ya hadithi hiyo, hadithi inakuwa mbovu. Watu wasiojulikana hatari sana, mpaka kwenye hadithi ni hatari. Katika watu ambao wanaashiriwa kuwa ni madhaifu ni huyu bwana Jumai'u ibn Umar, mtu wa pili. Wa kwanza ni Sufyan ibn Waki', mtu wa pili ni Jumai'u ibn Umar. Qala al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani fi at-Taqrib, amesema al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani baada ya kumzungumzia huyu bwana akasema Jumai' ibn Umar, huyu Jumai'u ibn Umar ni dhaifun rafidhi, huyu ni dhaifu alafu mshia. Idhan ala kulli hal hadha alhadith fihi maqal, lakin alulama yashrahunahu wa yadhkuruna ma fihi min alfawaid, kwa sababu sifa zilizotajwa katika hadithi hii maa dhafihi zinasapotiwa na hadithi nyingine ambazo imma ni hasan au ni sahih. An al-Hasan ibn Ali, tuanzie hapo. An al-Hasan ibn Ali, inasimuliwa na Hasan ibn Ali mjukuu wa Mtume alayhi salatu wassalam. Qal, amesema Hasan, sa'altu khali Hinda ibn Abi Hala. Kwa hiyo anaeleza hizi sifa ni Hindu ibn Abi Hala. Sa'altu khali, nilimuuliza mjomba uncle ambaye ni Hindu ibn Abi Hala. Al-Hasan ibn Ali anamtaja Hindu ibn Abi Hala kuwa ni mjomba wake, alaysa kadhalik? Huu ujomba umekaje kaje? Taban Al-Hasan ibn Ali ni mtoto wa nani? Wa Bi Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bi Fatima ambaye ameolewa na Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Fatima baba yake ni Muhammad alayhi salatu wassalam. Mama yake nani? Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha. Khadija bintu Khuwailid kabla ya kuolewa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwahi kuolewa, na katika wale waliomuoa ni huyu bwana ambaye anaitwa Abu Hala. Abu Hala. Katika watoto ambao Bi Khadija alizaa na Abu Hala ni huyo Hind. Na Hindu ni jina ambalo linatumika kwa mwanamke na kwa mwanamume. Sawa sawa. Kuna Hindu wa kike, kuna Hindu wa kiume. Ijapokuwa sisi Hindu sana sana tunatumia kike au kiume? Kike, lakini kwa Waarabu kuna Hindu wa kike, kuna Hindu wa kiume. Kwa hiyo Hindu huyu hapa ni Hindu wa kiume, mtoto wa Bi Khadija kupitia Abu Hala, Hindu ibn Abi Hala. Tayib. Kwa hiyo Hindu na Bi Fatima wanashirikiana mama, sawa wala la? Wote wawili mama yao ni nani? Khadija radhiyallahu anha. Idhan Fatima ni ukhtu li ummin, Kwa Hindu, kama ambavyo Hindu ni akhun li ummin kwa nani? Kwa Fatima. Yani ni ndugu walioshirikiana mama. Ina maana Hindu anamuita Fatima dada, na Fatima radhiallahu anha anamuita Hindu kaka. Sah wala la? Kwa hiyo ikiwa Al-Hasan ni mtoto wa Fatima, kwa hiyo ina maana Hindu kwa sababu yuko daraja moja, ijapokuwa ni kwa upande wa mama na Fatima, kwa hiyo Hindu kwa Al-Hasan anakuwa ni mjomba. Sawa wala la? Aha, tayib. Saaltu khali, nilimuuliza anko ambaye ni Hindu ibn Abi Hala. Ikiwa Hindu ibn Abi Hala ndiyo mpokeaji wa hadithi hii au ndiye anayetoa wasifu huu, ni lazima naye tumtolee tarjama yake kwa mukhtasar. Anaitwa Hindu ibn Abi Hala at-Tamimi. Huyu ni wa kiume jamani, tunarudia tena, huyu ni Hindu wa kiume, sio Hindu wa kike. Ndio maana kumekuja ibn. Hindu ibn Abi Hala at-Tamimi, rabibu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amelelewa na Mtume alayhi salatu wasallam. Rabib ni yule mtoto anayekuja na mwanamke uliyemuoa, labda umeoa mwanamke ambaye alishawahi kuolewa na akapata watoto. Kwa hiyo yule mtoto wake ukimlea kwako wewe ambaye umemuoa mama yake, huyu mtoto anaitwa nani? Rabib. Kiswahili wanasemaje? Mtoto wa kufikia au mtoto gani? Mtoto wa nje. Mtoto wa nje nafikiri wanatumia nje ya ndoa. Mtoto wa kambo. Yamkini akawa ni mtoto wa kambo. Akiwa wa kiume anaitwa Rabib, akiwa wa kike anaitwa Rabiba. Taban ndani ya Qur'an zimetajwa hukumu za kumuoa huyu mtoto. Umeoa mwanamke amekuja na mtoto wa kike, je, unaruhusiwa kumuoa huyo binti yake ambaye si mtoto wake? Allah anasema ndani ya Qur'an, warabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum. Ay wa hurrimat alaykum rabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna, mmeharamishiwa kuwaoa hao watoto wa kambo ambao mmeoa mama zao na mmekutana nao. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum, kama mliwaoa mama zao alafu hamjafanya nao tendo la ndoa mkawaacha, mnaruhusiwa kuwaoa hao watoto wa kambo. Lidhalika wanachuoni wametuwekea kanuni muhimu jidda. Hii kaida ni muhimu sana katika haya masala ya rabiba. Kanuni inasema bimujibi alaya, taban hii kanuni imetokana na hii aya. Al-aqdu ala al-ummahat yuharrimu al-banat والدخول العقد على البنات يحرم الأمهات والدخول على الأمهات يحرم البنات. Kwenye ukwe hapo Al-aqdu ala albanat yuharrimu al-ummahat. Unapofunga ndoa tu na binti, unapofunga naye tu ndoa, umekubali kumuoa, nimekubali, mama yake huyo binti anakuwa mkwe wako. Ni haramu kumuoa hata mkiachana na huyu msichana, madamu tu ndoa imefungwa, hata kama hamjakutana naye mkaachana kabla, madamu imefungwa tu ndoa kwa binti, ni haramu kumuoa mama yake. Taban hili nalikumbushia kwa sababu jana tu palitokea hii kadhia, kuna fatwa ikaja kwamba kana mtu kamwacha binti hata kama waliishi miaka kadhaa wamezaa, anaweza kumuoa mama yake. Hapana, mamkwe haolewi, anabaki kuwa ni mamkwe. Sawa mudiri? Idhan alaqdu ala albanati yuharrimu alummahat wa ummahatu nisaikum, wa ummahatu nisaikum, na mmeharamishiwa kuwaoa mama wa wake zenu. Hapa hakuna sharti la kukutana na binti yake, mujarrad alaqd, kufunga tu ndoa na binti kuna mharamisha nani? Mama yake. Wadukhulu ala alummahat yuharrimu albanat.
Na kumuoa mama ukafanya naye tendo la ndoa, hapo inakuwa ni haramu hata ukimwacha kuja kumuoa binti yake. Na binti anayezungumziwa ni huyo binti wa kambo jamani, sawa sawa, sio binti ambaye umezaa naye wewe, huyo anakuwa ni mtoto wako, huyo ni haramu taban. Hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum. Kama ni mtoto ambaye umezaa naye wewe, huyo anakuwa ni haramu kwa sababu ni mtoto wako, lakini mtoto anayezungumziwa ni huyo mtoto wa kambo. Kwa hiyo mtoto wa kambo ukimuoa, mfano huyu mtoto umemkuta mwanamke ana binti yake, ukaoa binti, ndoa ikifungwa tu mama yake ni haramu kumuoa abadan. Lakini mwanamke ana mtoto wake, unapomuoa huyu mama, ili iwe haramu kumuoa mtoto, ni lazima uwe umemuoa na uwe umefanya naye tendo la ndoa. Sawa wala la? Idhan kanuni inasema hivi: ad-dukhul ala al-ummahat yuharrimu al-banat wa rabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna wal 'aqdu ala al-banati yuharrimu al-ummahat. Tayib. Hindu ibn Abi Hala at-Tamimi ni rabibu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni mtoto wa kambo. Si mmesema tunatumia jina hilo? Mtoto wa kambo wa Mtume alayhi salatu wasalam. Mama yake ni Sayyida Khadija bintu Khuwailid ambaye ni mke wa Mtume alayhi salatu wasalam. Ni mama yetu kwa sababu wake wa Mtume ni mama za waumini. Ishtahara bilwasf. Hindu ibn Abi Hala katika vitu vya pekee alivyokuwa navyo alikuwa ni hodari sana wa kusifia kitu. Ndio maana hapa Al-Hasan alimuuliza Hindu amsifie jinsi alivyokuwa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Taban Al-Hasan ibn Ali adraka an-nabi. Hasan ibn Ali alimuona Mtume alayhi salatu wasalam, lakini yeye alikuwa mdogo. Kwa hiyo akamtafuta yule ambaye kamshiba Mtume vizuri na anajua kusifia, amsifie jinsi alivyokuwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yafrahu biliqaihi, na bwana Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anafurahi sana anapomuona Hindu ibn Abi Hala. Alifariki mwaka wa 37 katika vita vya ngamia. Katika vita vya, mnajua vita vya ngamia, mnavijua vita vya ngamia, fi yawm aljamal, yani mwaka wa 37 akiwa katika jeshi la Ali ibn Abi Talib. Huyu Hindu ibn Abi Hala Tamimi ndiye ambaye anatusimulia habari hizi. Saaltu khali Hinda ibn Abi Hala, nilimuuliza anko mjomba ambaye ni Hindu ibn Abi Hala, wakana wasafan, na alikuwa ni hodari wa kusifia. An hilyati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilimuuliza kuhusiana na wasifu wa Mtume. An hilyati nabii, yani an sifatihi wa na'tihi, sifa ya Mtume na Mtume jinsi alivyokuwa. Lakini ametumia neno hilya kwa maana ya pambo, ijapokuwa muradi ni sifa za Mtume. Ametumia neno pambo kwa sababu kila alichokuwa nacho Mtume ni kizuri na kila alichokuwa nacho Mtume ni pambo. Qala wa ana ashtahi an yasifa li minha shay'an ataallaqu bih, na wakati huo namuuliza, nilikuwa natamani ansifie mambo ambayo nitashikamana nayo, anipe sifa za Mtume kwa maneno mazuri ambayo nitayahifadhi. Faqala, akasema Hindu ibn Abi Hala. Sasa kwa haya maneno ndio utajua kweli alikuwa hodari wa kusifia. Qala, akasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa mtume wa Allah, sala na salamu zimfikie, fakhman mufakhama, alikuwa ni mtukufu anayetukuzwa, alikuwa ni mwenye haiba anayepewa haiba. Kana fakhman ay kana adhiman dha haiba, alikuwa ni mtukufu mwenye haiba yake. Mufakhaman ay mufakhaman fi suduri sahabatihi, na alikuwa anapewa heshima hiyo kwa masahaba zake vile vile. Yani mwenyewe alikuwa ana haiba, lakini pia masahaba walikuwa wanampa haiba yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yatala'la'u wajhuhu tala'lu alqamari lailatal badr, uso wake unameremeta kama unavyomeremeta mwezi uliokamilika.
Kwenye ule usiku wa kukamilika kwake. Lailatul Badr ni ule usiku ambao mwezi unaonekana ukiwa umekamilika. Mwezi uliokamilika unaitwa al-Badr. Kwa hiyo bwana mtume alikuwa mashallah yatalala wajhu, uso wake unameremeta kama unavyomeremeta mwezi, yani uso wake una nuru alayhi salatu wassalam. Atwalu min al-marbu', atwal min al-marbu'. Tumesema al-marbu' ni yule ambaye si mrefu sana wala si mfupi sana. Kwa hiyo maana hadha alkalam atwalu min almarbu' ni mrefu kidogo kushinda mtu wa wastani, yani mtu wa kati na kati, lakini yeye alikuwa ana mili zaidi kwenye urefu kuliko kwenye ufupi. Ndio maana haya maneno atwalu min almarbu', mrefu kidogo kushinda mtu wa wastani. Bi maana alikuwa wa wastani, lakini kwenye urefu yuko karibu zaidi kuliko kwenye ufupi. Qala wa akhsaru min almushadhabi, na ni mfupi kuliko ngongoti. Wa akhsaru min almushadhabi, almushadhab huwa almutanahi fi at-tul. Mushadhab ni ule mrefu kupitiliza kiasi ya kwamba kwenye mlango wa kawaida watu wanapita wamenyooka, yeye anapita anainama. Huyu anaitwa almushadhab. Kwa hiyo ni mtu mrefu mrefu hasa. Kwa hiyo bwana mtume alikuwa ukimweka na warefu, yeye sio mrefu wa hivyo. Ndio maana hapa anasema aqsaru min almushadhabi, mfupi kuliko ngongoti. Bi maana ukimweka na warefu waliopitiliza, yeye hafikii urefu huo, lakini ukimweka na wale watu wa wastani, yeye anakuwa mrefu kidogo. Adhimul hama, maana yake adhimur ras, ana kichwa kikubwa. Na huu WASIFU ulishatangulia nini maana ya kichwa kikubwa. Idhan alhama maanahu arras. Rajilu ash-sha'ri, ana nywele laini ambazo hazijanyooka, zimekunjana kwa mbali. Nywele maboga tumesema, lakini sio maboga yaliyokolea. In infaraqat aqiqatuhu farraqaha, ikiwa nywele zake zinatawanyika anazitawanya mafungu mawili. Wa illa fala yujawizu sha'ruhu shahmata udhunihi idha huwa waffarahu, na ila nywele zake hazivuki ndewe zake za masikio pale zinapokamilika. Yani maana ya haya maneno, mara nyingine alayhi salatu wassalam nywele zake alikuwa anazitengeneza mafungu mawili, na mara nyingine anaziacha zinateremka tu kawaida. Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala anasema kwenye kitabu chake Zadul Ma'ad, wa kana awwalan, na mwanzoni bwana mtume alikuwa yasdulu sha'rahu thumma faraqahu, mwanzo alikuwa anaziacha nywele zake zinateremka, lakini pia baadaye akawa anazitengeneza mafungu mawili. Qala wal faraqu, na maana ya kuzifarikisha nywele zake kama ilivyokuja katika hadithi, in infaraqat aqiqatu, almuradu bil aqiqa huna ash-sha'r, aqiqa maana yake ni nywele. Ndio maana mtoto mdogo anapofika siku ya saba anachinjiwa kichinjwa ambacho kinaitwa aqiqa. Taban aqiqa ni jina la kichinjwa, lakini pia kuna munasaba wa hizo nywele. Ndio maana wengine wanasema la aqiqa ni nywele za kuzaliwa. Ndio maana hiyo siku ya saba anachinjiwa, alafu kama ni wa kiume pia ananyolewa. Kwa hiyo alfaraq ni kuziweka nywele firqataini, mafungu mawili. Wasadlu, na hiyo sadlu an yasdula min waraihi wala yaj'aluhu firqataini. Kwa hiyo bwana mtume kuna mara alikuwa anaziacha nywele zake zinateremka kwa nyuma, na mara nyingine anazitengeneza mapande mawili pale inapowezekana kufanya hivyo. Qala azharu laun, ana rangi nzuri ya kuvutia, na rangi yake bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama tulivyoeleza, ilikuwa ni rangi nyeupe mushrabun bihumra, iliyochanganyika na wekundu, kama vile inamili kwenye maji ya kunde. Si maji ya kunde aliyokolea, wala mweupe aliyokolea, wala mwekundu aliyetimia. Kana abyad mushraban bihumra, au bayaduhu mushrabun bihumra. Ndio maana ya azhar al-lawn. Wasi'u al-jabin. Al-jabin huwa hadha, inaitwaje? Paji la uso. Alikuwa na paji la uso pana. Kipaji chake cha uso hakikuwa kidogo hivi, kwa sababu kichwa kilikuwa ni kichwa kweli. Kwa ina maana hata paji la uso pia lilikuwa ni paji kweli. Wasi'u aljabin, Azajju alhawajib, azajju alhawajib. Alhawajib Kiswahili zinaitwaje? Kope. Kope ndo hizi au hizi? Hizi. Azajju alhawajib yani taqawwasa taqawus alhajib ma'a tuli tarafihi. Alikuwa na hizo kope ambazo zimetengeneza kama upinde hivi, alafu ni ndefu. Lakini alhajib mara nyingi wanatumia pia hizo kope na hiyo nyama hapo juu pia, zote zinaitwa nini? Alhajib. Sawabigha fi ghairi qaranin. Sawabigh bimaana nyingi zimeenea, zimekamilika. Fi ghairi qaranin, lakini hazijashikana, hazijaungana, kwamba ya huku imeshikana na ya huku. Bainahuma irqun yudirruhu alghadab, baina hizo kope mbili kuna mishipa. Yudirruhu alghadab, anapokuwa amekasirika damu inaonekana inapita hapo kwenye hiyo mishipa. Aqna al-irnin au al-arnaini au al-irnaini, yani aqna al-irnaini tawil al-anf, ana pua ndefu, pua ya Kiarabu sio pua ya Kiswahili. Lahu nurun ya'luhu, uso wake au mwili wake ni kama vile umefinikwa na nuru, mashallah. Sio nuru ile ya kutoa taa, sawa sawa, sio nuru ya kutoa taa, hapana. Ni nuru kwa maana muonekano wake mashallah unapendeza, unavutia, unang'aa. Lahu nurun ya'luhu yahsabuhu man lam yata'ammalhu ashamma, yule ambaye anamtazama bila ya kuwa makini katika kumtazama anaweza akafikiri kwamba ni asham. Ashamam ni kule kuinuka kwa pua hapa mbele, alafu huku nyuma ikawa sawa, ikawa imelala. Kwa hiyo mtume ukimwangalia kwa mbali alayhi salatu wasalam unafikiri yuko hivyo, lakini pua yake yote ilikuwa imeinuka kuanzia huku mbele mpaka huku nyuma. Kwa hiyo alasham ni yule ambaye pua yake imeinuka mbele alafu huku nyuma iko sawa sawa. Kwa hiyo bwana mtume ukimuona kwa mbali unafikiri hivyo jinsi uso wake unavyo meremeta mashallah, lakini kiuhalisia hakuwa asham, alikuwa ni aqna al-anf, pua yake ilikuwa imesimama mashallah. Kathu lihya ay kathiru lihya, ana ndevu nyingi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sahlu al-khaddaini, ana mashavu ya kawaida haya, hakuwa na yale shavu dodo, shavu limetoka hivi, alikuwa na mashavu yani sahlu al-khaddain, yani ghair murtafi'aini, hakuwa na mashavu yaliyotutumka au mashavu yaliyojaa, yani uso wake haukuwa uso wa minyamanyama alayhi salatu wassalam. Dali'u alfam, dali'u alfam bimaana wasi'u alfam, ana mdomo mpana. Na taban tumeeleza kwamba Waarabu wanamsifia mtu mwenye mdomo mpana kwa sababu ni ishara ya ufasaha. Na hili neno mdomo mpana hata Uswahilini pia tunatumia. Naongea kwa kinywa kipana, kwa kinywa najimwaga mwaga, naongea kwa uhuru wangu. Kwa hiyo bwana mtume alikuwa na kinywa kipana, lakini alikuwa hapigi miayo. Yeah. Bwana mtume alikuwa hapigi miayo, Alaysa kadhalika? Lianna at-tathauba min ash-shaytan wa ash-shaytan la yal'abu bihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Idhan dhali' al-fam kana wasi'a al-fam, alikuwa na kinywa kipana, labda tufasiri hivyo. Muflajul asnan, mwenye mwanya kwenye meno yake ya mbele. Muflaju al-asnan yani baina al-asnan furja. Wa hadha naw'un min al-jamal, alaysa kadhalika? Na hii ni aina ya uzuri, ule mwanya unaokaa hapa kwenye meno ya mbele hapa, hiyo ni ishara ya uzuri. Lakini kwa yule ambaye kaumbwa hivyo. Sema sasa wanawake kwa kuwa ni hulka yao kutafuta uzuri wa maksudi, wapo wanaotengeneza mianya, anakwenda kuchonga hapa, anatenganisha meno, akicheka hivyo unaona kuna kamwanya mashallah. Wengine wanachonga alafu wanatia kidude cha dhahabu Au chochote cha kumeremeta hapa katikati, haram hadha. Yani kama umejaliwa mwanya, alhamdulillah, nurun ala nur, kama ambavyo Mtume alijaliwa mwanya. Lakini kama huna, usichonge, yaache meno yako kama yalivyo. Katika watu waliolaaniwa, almutafallijatu lilhusni, almutafallijatu lilhusni, wanaotengeneza mianya ili watafute uzuri. Taban hii sana sana inafanywa na wanawake, ndio ambao wanapenda kujitengeneza tengeneza sana ili wapendeze. Wanaume hawako hivyo. Kwa hiyo ukimwangalia Mtume alayhi salatu wasalam mwenyewe alikuwa akapendeza, hakuwa anafanya vitu vya hivyo ili apendeze zaidi, alikuwa kaumbwa katika kupendeza, na takriban wanaume wameumbwa hivyo. Kwa hiyo ukimuona mwanamume naye anajishughulisha ajitengeneze tengeneze hivi na vile, huyu atakuwa na matatizo kidogo, sababu mwanamume tayari ni mzuri hata kabla ya kuoga, lakini mwanamke ndiye ambaye ameumbwa katika maumbile ya kupenda kujikwatua kwatua. Aw man yunashau fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Yunashau fil hilya, mwanamke anakuwa makuzi ya kupenda mapambo, mwanamume hapana. Lakini wanaume wa leo, nasallallahu salama. Kuna wanaume jamani wanapaka makeup, yani sura ionekane iko smooth, sura nyororo, thumma baada dhalika, au amuonaje hao? Wapo wanaume wa hivyo, yani yeye anachojali ni muonekano wake tu, sura nzuri, inavutia, inapendeza, anataka awe na ngozi laini, akipigwa na jua, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hapana, haya mambo tunaweza kusema ni mambo ya kike, na taban hii ni akhiru zaman. Katika yale ambayo yanatokea ni taqallubul mawazin, wanawake wanataka wafanane na sisi, na wapo baadhi ya wanaume wanataka wafanane na wanawake. Haya ni makundi yaliyolaaniwa, almutarajjilatu minan nisa'i wal kuna wale wanawake wanajifanya wao vidume, yani kazi zao za kiume, mavazi ya kiume. Alafu kuna wanaume ndio hivyo, kama vile wanajuta kuzaliwa wa kiume, wanataka wabadilishe jinsia. Nasallallahu salama. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam kana muflaj al-asnan, meno yake yalikuwa yana mwanya, wa huwa ishara liljamali, Hii ni ishara ya uzuri. Daqiqul masruba, dhakarna anna al-masruba ni zile nywele zinazotoka hapa kifuani kwenda hadi kwenye kitovu, Mara nyingine zinaanziaga huko juu zinashuka hadi kwenye kitovu. Kwa hiyo alikuwa nazo, hiyo masruba yake ilikuwa ni nyembamba, mashallah. Kaanna unuqahu jidu dumyatin fi safai alfidda, ukiangalia shingo yake ni kama vile shingo ya pembe ya ndovu katika uzuri wa fedha. Yani alikuwa na shingo nzuri. Haya ni maneno tu ya kusifia, lakini maana yake alikuwa na shingo nzuri. Na katika uzuri wa shingo ni shingo yenye kuonekana, haijachanganya mabega na kichwa. Ni shingo ambayo hata ukiambiwa shika shingo unaishika kweli, Kuna zile shingo, shika shingo, unajikuta unashika kidevu. Yani shingo haionekani, imemezwa na kichwa alafu ikamezwa na mabega. Taban haya ni maumbile, Allah ndiye anayeumba, haina maana kwamba hiyo ni aibu. Lakini katika ukamilifu ni kuwa na shingo ambayo inaonekana kama ilivyokuwa shingo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mu'tadilu alkhalqi, maumbile yake ni ya kati na kati. Badinun mutamasik ana mwili lakini ulioshikana. Mtakumbuka katika hadithi iliyopita tulisoma kwamba laysa bilmutahham wala bilmukaltham, Laysa bilmutahham wala bilmukaltham, hakuwa tipwa tipwa wala hakuwa na uso duara Mtume alayhi salatu wasalam. Lakini kwenye hadithi hii inaonekana kuna vitu tofauti, ijapokuwa hakuna utofauti. Badinun, alikuwa na mwili mutamasik, ulioshikana. Maana ya haya maneno ni kwamba Bwana Mtume hakuwa mwembamba wa kusukumwa na upepo, wala hakuwa mnene wa kubeba minyama. Wa inna makana badinan mutamasikan, alikuwa ana mwili alafu mwili wake ni strong, mwili ulioshikana. Sababu wembamba nao ni aibu na unene uliopitiliza pia ni aibu. Kwa hiyo Bwana Mtume kana baina dhalika, hakuwa njiti wala hakuwa Na minyama uzembe. Kwa hiyo kana badinan mutamasikan, alikuwa na mwili na mwili wake ni strong, mwili ulioshikana. Sawaul batni wasadri, sawaul batni wasadri, kifua chake na tumbo lake viko sawa, yani hakuwa na kitambi, alayhi salatu wassalam. Yani na huu ni ukamilifu pia wa maumbile. Kwa hiyo kitambi ni aibu, eh? Watu wenye vitambi wajitahidi waondoshe vitambi vyao. Ala aqali kifua kisipokuwa kikubwa kushinda tumbo, angalau tumbo na kifua viwe sawa, lakini tumbo hatakiwi kutangulia. Nasalullah salama. Fanabi alayhi salatu wasalam katika uzuri wake alikuwa ni sawaul batni wasadri, tumbo lake na kifua chake vinalingana, hakuna kilichomzidi mwenzake katika kwenda mbele, alayhi salatu wassalam. Aridhu sadri, ukija kwenye kifua, ana kifua kipana, chest, ana kifua kipana, na kifua kipana kinaonyesha ukamilifu wa nguvu. Hakuwa anainua jimu, mazoezi tu yale ya kawaida, lakini jinsi alivyoumbwa alikuwa na kifua kipana. Baidu ma baina almankibain, kama tulivyoeleza, mabega yake yameachana, hayakuwa mabega mkunjano. Dhakhmul karadis, zile joint, sehemu maungio ya mifupa zilikuwa ni kubwa. Anwaru almutajarrad, sehemu ambayo itaonekana katika mwili wake ni sehemu yenye nuru. Anwaru almutajarrad bimaana aludhu alladhi laysa fihi sha'run yadhhar ka'annahu nurun min husnihi, zile sehemu ambazo labda hana nywele au hajavaa nguo, ukiangalia ngozi yake mashallah, unaona ni ngozi ambayo inameremeta. Hadha huwa almaana anwaru almutajarrad. Viungo ambavyo hakuna nywele au viungo ambavyo utaviona vikiwa wazi hajavaa nguo, basi vinameremeta. Mausul ma baina al-labba was-surra bi sha'rin yajri kal-khatti. Al-labba ni naqratu sadr, an-naqra fawqa sadri, hii sehemu ya wazi juu ya kifua. Kwa hiyo kuanzia hapo juu ya kifua mpaka kushuka kwenye kitovu. Mausulun ma baina al-labba was-surra bi sha'rin yajri kalkhat, kuna nywele hapa zimeshikana, utasema mstari, ambayo inaitwa masruba, kama ilivyotangulia katika hadithi hii hii. Ari athadiyaini walbatni mimma siwa dhalik. Taban athadyu mara nyingi huwa tunafasiri ni kile kifua cha mwanamke, lakini athadyu ni kifua tu, kiwe cha mwanamke au cha mwanamme. Ari thadiyaini walbatni mimma siwa dhalik, yani kifuani sehemu nyingine na kwenye tumbo pako wazi, hapana nywele. Kwa nywele yake kwenye kifua na tumbo ilikuwa ni ile ambayo imekatiza tu hapa, huku sehemu nyingine ni ari athadiyaini walbatni, kifua chake na tumbo lake, maeneo mengine hakuna nywele. Ash'aru adhira'aini walminkibaini wa a'ali sadri, alikuwa na nywele, manyoya yale Waswahili wanahitaji malaika, si ndio? Au malaika anakaaga wapi? Ndio hayo hayo nywele nywele kwenye mwili. Sijui ilikuwaje watu wakaita malaika, lakini ndio hivyo hivyo malaika. Ash'aru dhira'aini wal mankibain, ana nywele au ana malaika kwenye mikono yake na mabega yake, wa ali sadr, na sehemu ya juu ya kifua. Tawilu zandaini, ana mifupa mirefu ya kwenye mikono. Maana yake alikuwa na mikono ambayo sio vijikono vifupi, Alikuwa na mikono mirefu, wala sio ule urefu wa aibu. Rahbu raha, alikuwa na kiganja kipana. Rahbu raha. Shathnu alkaffaini walqadamain, alikuwa na kono na guu. Haya maneno yalishatangulia kwenye hadithi zilizopita. Sailu al-atraf au qala shailu al-atraf. Sailu al-atraf maana yake ndiyo hiyo, alikuwa na viungo virefu, sio ule urefu wa aibu, ni ule urefu wa ukamilifu, bimaana urefu wa wastani. Kama ni mkono wake au vidole vyake havikuwa vijidole vifupi wala havikuwa virefu vya kupitiliza, wa inama vilikuwa vifupi vya wastani au virefu, ule urefu wa wastani ambao ni urefu wa ukamilifu. Khamsanu al-akhmasaini miguu yake miwili ina mivungu. Khamsanu al-akhmasain, yani hii sehemu anayokanyagia hapa karibu hapa kuna Waswahili wanaita mvungu. Kwa hiyo miguu ya Mtume ilikuwa na uvungu. Hadha almawdi. Tunaona nyayo kuna sehemu hapa imezama kidogo ndani. Kwa hiyo hata kwa bwana Mtume palikuwa pamezama, hapakuwa sawa hapa flat kwamba akikanyaga hii nyayo yote inafika chini, bali palikuwa na mvungu. Kwa hiyo hongereni ambao mna mivungu kwenye nyayo. Ndivyo alivyokuwa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini haukuwa mvungu mkubwa wala mvungu mdogo, baina dhalika qawama. Masihu alqadamaini. Masihu alqadamaini bimaana amlasuhuma, miguu yake pia ilikuwa smooth, alikuwa hana makenya, anaitwa makenya yale kule magaga ile katika katika huko, ukiangalia vidole vimekatika katika, makenya ndio hayo makenya na magaga shay'un wahid. Kwa hiyo bwana Mtume alikuwa ni masihu alqadamain, yani miguu yake ilikuwa smooth, haina ni kwaruzo kwaruzo wala mikatiko katiko, alayhi salatu wassalam. Kwa sababu hizo nazo pia ni aibu, yani mguu uwe wa kike au wa kiume, unakutana na mguu yani jinsi ulivyochanika chanika mpaka ukiutazama unajiuliza huu ni mguu au kipande cha tangawizi, inakuwa kidogo mtihani. Kwa hiyo bwana Mtume katika uzuri wake kana masiha alqadamain, alikuwa na yani nyayo au mguu ambao ni smooth. Yambu anhuma alma, maji yanateleza juu yake, yani hata akipaka maji maji yanateleza, na ndivyo inavyokuwa. Lakini mguu wenye makenya au magugu, yani magaga, mguu wenye makenya au magaga, yani kwenye zile shukuk, ile ni pasuko pasuko, maji yanabaki baki mle. Idha zala zala qal'an au qali'a, anapotembea anatembea mwendo wa kishindo, yani yamshi biquwa, sio ile kudunda, lakini anapotembea unahisi huyu mtu ambaye mwili wake una nguvu. Yakhtu takaffiyan, anapiga hatua akiwa amemili mbele kama vile anateremka kwenye kilima. Idha masha takaffaa kaannama yanhattu min sabab. Wa yamshi haunan na anatembea mwendo wa kati na kati, hatembei kinyonge wala hatembei kibabe. Haunan maanahu mu'tadila, wa yamshi hauna, ambao ni mwendo wa ibadur rahman kama alivyotueleza Allah katika suratul Furqan, wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Kwa hiyo bwana Mtume alikuwa anatembea hauna, ay mu'tadila. Dharia al-mishya, ay wasi' al-khuta biduni takalluf. Dharia al-mishya maana yake alikuwa na hatua pana, lakini sio zile hatua za kujikalifisha, ndio mwendo wake wa kawaida. Na hii pia inaonyesha nguvu kwamba unapiga hatua za kiume, so unatembea hivi yani kama mtoto wa kike bana. Unatakiwa upige zile hatua za kueleweka bila kujikalifisha. Ndivyo alivyokuwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taban mwendo huu kwa wanaume ni ukamilifu, kwa wanawake ni aibu. Mwanamke kwa maumbile yake anatakiwa akitembea anatembea hatua ndogo ndogo, eh? Leo ukikuta mwanamke anatembea pop pop pop, akasema huyu mwanajeshi au wa kawaida. Kwa hiyo bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anatembea ule mwendo wa kiume, dhari'ul mishya, idha masha kaannama yanhattu min sabab, anapotembea jinsi anapotembea anakanyagia vidole kama vile anateremka kwenye kilima. Wa idha iltafata iltafata jami'an, na anapogeuka hugeuka mzima, hageuzi kichwa peke yake. Kama ameitwa au kuna kitu anataka kutazama, anageuka mwili mzima, hageuzi kichwa peke yake. Wadhakarna anna hadha yadullu ala tawadu'ihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Khafidhu taraf, alikuwa macho yake yanainamisha chini. Khafidhu at-taraf, fihinna qasiratu at-tarfi lam yatmithunna insun. Aywa, qasiratu at-tarfi, wanawake wa peponi hawa, kwanza macho yao si macho kodo, so wakodoaji wa macho. Na hii ni kiashiria cha kuwa na haya kwa mwanamke na kwa mwanamume, sababu wote wameamrishwa kuinamisha macho yao. Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa qul lilmu'minati yaghuddna min absarihinna. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam kana khafidha at-taraf, alikuwa ni mwenye kuinamisha macho yake. Na kuinamisha macho jamani, haina maana kwamba kila unapotembea unaangalia tu vidole, utagongwa.
Lakini maana yake angalia unapokwenda, lakini usiangalie cha haramu. Sababu inawezekana ukitembea unajifanya mcha Mungu, unainamisha hivi, lakini ukiwa peke yako kuna mambo unaangalia kwenye simu yako wala hayaonyeshi kwamba wewe ni mcha Mungu. Kwa hiyo kuinamisha macho ni kuto kuangalia cha haramu, sawa unatembea au umekaa. Nadharuhu ila al-ardhi atwalu min nadharihi ila as-samaa, kuangalia kwake ardhini ni muda mrefu kuliko kuangalia kwake juu. Jullu nadharihi almulahadha, utazamaji wake mwingi ni utazamaji wa mazingatio, yani nadharatu tafakkurin wa taammul, anapovitazama vitu anaviangalia, anavitazama kwa kutafakar. Yasuqu ashabahu, yani yamshi fi saqatihim, bimaana yamshi khalfahum. Yasuqu ashabahu, anapotembea na masahaba zake anawachunga, bimaana wanapita mbele, yeye anakuwa nyuma. Wayabda'u man laqiya bisalam, wa fi ba'd riwayat wayabduru man laqiya bisalam, na anaanza kumsalimia yule anayekutana naye. Taban hii pia inaonyesha tawadhu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ijapokuwa yeye ana haki ya kuanza kusalimiwa, sababu yeye ni mkubwa kiheshima, ni mkubwa pia kiumri, na maelekezo yake alayhi salatu wassalam, liyusallima as-saghir ala man? Ala al-kabir, warakib ala al-mashi. Mdogo anatakiwa aanze kumsalimia mkubwa, na aliye juu ya kipando anamsalimia anayetembea kwa miguu. Lakini tawadhu ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, alikuwa anapenda sana kuanza yeye kutoa salamu kwa masahaba zake wakubwa na wadogo. Mara nyingine alikuwa anapokutana hata na watoto wadogo anawasalimia, assalamu alaikum, wanaitikia wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa hadha yadullu ala hirsihi fil khair sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii inaonyesha hirs na pupa aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika kufanya mambo ya khairi. Hivi ndivyo ambavyo Hindu ibnu Abi Hala at-Tamimi alivyotoa wasifu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa Hasan ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhuma, na aliyoyaeleza kweli alikuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yote haya yanaonyesha jinsi gani Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliumbwa katika umbile lililokamilika kwenye uzuri na kwenye muonekano kadhalika. Hii inatuongezea kumpenda zaidi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Yani jinsi ilivyokuwa mtume, ukimuona tu unampenda hata kabla hujajua kwamba huyo ni mtume na unamheshimu. Alafu unapomjua kuwa ni mtume, ndiyo yale mapenzi na ile heshima inakuwa maradufu. Allah alimuumba hivyo kwa ajili ya maslahi ya kidawa zaidi, ili awe na kabul kwa watu kuanzia kwenye muonekano wake, lakini awe na kabul kadhalika kuanzia kwenye kuendelea kwenye maneno yake. Na nyinyi ni mashahidi, mashekhe wapo wengi, lakini kuna mashekhe mashallah ni mahandsome. Alas kadhalika, yani kuna mtu akimtazama tu hivi shekhe anamuelewa kabla shekhe hajasema. Alas kadhalika. Lakini jinsi Allah alivyoumba, kuna shekhe mwingine mpaka azungumze ndio unajua kuwa huyu ni shekhe. Yani sura yake kidogo haifanani na shekhe. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, muonekano wake ulikuwa unavutia na maneno yake kadhalika yanavutia. Hii inafanya sahali zaidi kukubalika na kupendwa alayhi salatu wassalam. Leo ajabu ni hadithi moja, tunaona muda tayari umeshamalizika, japo malengo ilikuwa tuzimalize hadithi zote za mlango huu ili wiki ijayo insha Allah taala tupate fursa ya kuanza mlango wa pili, lakini qadara Allah wa mashaa faal. Labda tutachukua tu tahadhari kwamba tutapunguza hizi sherehe, tushereheshe vile vipengele ambavyo hakuna budi, lakini ala kulli hal kwa leo hapa tukomee. Hakika hata kama ni hadithi moja, lakini faida zake ni nyingi. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.